The Fact. Mambo vipi? Mimi naitwa King Sam Nko kupitia Geita TV. Karibu sana kwenye Nko The Fact. Ubunifu, maarifa na akili nyingi sana kwenye kila kitu ambacho unakifanya kama kijana mpenda maendeleo. Hizo ni sifa chache tu ambazo lazima uwe nazo kama kijana. Aishia hapo tu kuitwa kijana, bali inabidi ufikie level ambazo utaitwa kijana mjanja, kijana mpenda maendeleo, kijana mchapakazi. Anyways, kwenye The Fact leo nimekuletea fact ya B Dozen. B Dozen, B12, B12 sio mtu mgeni sana. Watu wengi wanamfahamu. Unapozungumzia presenters wakubwa sana Afrika, huwezi acha kumzungumzia B Dozen ambaye anaendesha kipindi cha XXL pale Clouds FM pamoja na wenzake. Good news kwa vijana wapenda maendeleo ni kwamba huyu jamaa B12 amekuja na brand kubwa kabisa, brand ya Born to Shine, na tayari iko official kabisa. Good news ni kwamba Born to Shine inakuhakikishia kwamba inakuvalisha kuanzia juu mpaka chini. Sio kirahisi rahisi kukuta mtu anafanya kitu kama hiki na kikaenda hivyo. Wakati mwingine unaweza ukakutana na some challenge, ukakutana na vitu ambavyo vitakukatisha tamaa. Haikuwa rahisi. Jamaa ndani ya muda mrefu sana alikuwa anafanya Born to Shine, lakini leo ameweza kufanikiwa na kuifanya Born to Shine iwe international brand. Unajua ilikuwaje? Hii hapa video ikimuonyesha jamaa kwa ujasiri kabisa, ambapo alifunguliwa dunia akawa kitu anachokitaka. Jamaa all the way from Tanzania mpaka China. Jamaa ameweza kusign deal kubwa sana, mkataba mkubwa na kampuni ya Vendome China. Baada ya maneno kuwa mengi sana kwa Zari baada ya kuachana na Diamond Platnumz, Zari ameamua kuweka wazi na kuonyesha mazingira kabisa, na kuweka wazi mazingira yanayoonyesha kabisa kwamba yuko kwenye mahusiano, na sio kwamba yuko kwenye mahusiano tu, bali Zari ameweka wazi kila kitu kupitia Instagram page yake kwamba yuko tayari kwenye mahusiano ambayo ni official kabisa, na kwa dalili zinazoonekana ni kama amevishwa pete hivi, yani kitu inaelekea kwenye ndoa, au sio bana? Kwenye The Fact, kitu ambacho pia nimekuwekea video ya Zari kimuonyesha akionyesha kidole chake ambacho kina pete, yani kwamba tayari anaelekea kuwa mke wa mtu baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Anyways, vile vile hajaishia hapo. Rafiki yake wa karibu sana na Zari ambaye anaitwa Zondwa, pia kwenye page yake ameposti picha akiwa yupo na Zari, alafu na kuandika caption ya kwamba "Well done my friend, I'm proud of you." Umeona? Pia Zondwa chini ya hiyo caption ambayo inasema "Well done my friend, I'm proud of you." Chini yake ameweka hashtag Mrs King. Kwenye maisha ni ngumu sana kuona mtu anafanya kazi isiyokuwa na malipo. Aidan wa Power Records, huyu jamani producer ambaye yupo kanda ya Ziwa. Unapozungumzia producers wazuri kabisa kanda ya Ziwa, huwezi acha kumtaja Aidan wa Power Records. Huyu jamaa amejitolea kufanya kazi free kabisa kuwabeba artist wenzake kanda ya Ziwa, hususan Geita. Jamani wa Power Records ni producer mzuri. Unaweza ukashangaa kwa nini anafanya kazi free na kwa ofa kubwa kwa ajili ya wasanii wenzake. Huyu hapa ananyoshea maelezo kitu gani kimemfanya afanye hivyo. 2005 ni muda mrefu mpaka sasa hivi. Vitu gani ambavyo unajivunia kwenye game?
Najivunia vitu vingi kiwemo ofisi kama hii. Umeona, ni mara chache sana mtu kusurvive katika game katika hali ya underground ndio kwa nao mimi na kumake kitu kama hiki hapa hivi.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho najivunia, na kuna vingi pia. Ukiangalia hata mziki wangu kwa sasa upo lenki fulani hivi ambayo unanifaa, inaweza kuendesha maisha na vitu vingine.
Kwa hiyo wewe sasa hivi tukutambue kama producer au tukutambue kama artist?
Unajua katika maisha ni kufanya kitu ambacho unahisi kinaweza kikakufaa, umeelewa? Mimi nafanya mziki wa Bongo Flava, na kama unavyojua Bongo Flava ni mziki ambao unakuwa ni hard sana kumake, yani kufika ambako watu tunataka tufike, umeelewa?
Okay.
Sasa kupitia kuproduce nahisi mimi naweza nikafanyaje? Nikafika, naanza huku, baadaye nitafuata.
Usisahau kusubscribe, like na comment.